Na kwenye taarifa za maandamano ya wanafunzi wa vyuo vikuu vya umma, Frank Otieno anatupa taarifa mbalimbali kuhusu maandamano hayo ambayo wanafunzi wa vyuo hivyo walilemaza shughuli katika maeneo mbalimbali nchini kwa kile ambacho wamekitaja kuwa shinikizo za kumtaka waziri wa elimu Profesa Jacob Kaimenyi ajiuzulu endapo ada zao hazitapunguzwa kwa asilimia 50. Hii ni baada ya serikali kubaki kimya baada ya notisi kumradhi walioitoa ya siku 10 kukamilika.
Chuo Kikuu cha Maseno, wanafunzi wakiongozwa na viongozi wao walijimwayamwaya barabarani wakiitikia wito wa kuandamana kwa wanafunzi wote wa vyuo vikuu vya umma kupinga nyongeza maradufu ya ada zao. Mjini Nakuru, wanafunzi wa chuo kikuu cha Egerton walikabiliana na polisi. Maafisa hao wa usalama walikatiza maandamano yao ambayo yalienda sambamba na wenzao kutoka vyuo vingine vikuu nchini.
People cannot clear fees in time. Most people are deferring.
Mjini Eldoret, wanafunzi wa chuo kikuu cha Moi Bewa Kuu eneo la Kesese wakawa barabarani kama wenzao kote nchini. Jijini Nairobi, makabiliano baina ya wanafunzi na maafisa wa kuzuia ghasia. Wanafunzi wa chuo kikuu cha Nairobi walijumuika na wenzao wa chuo cha Egerton wa Bewa la Nairobi kutimiza maazimio yao. Barabara hii ni barabara ya University Way ambapo kama unavyoona ni kwamba barabara imefungwa na wenye magari waliodiriki kutumia barabara hii walirushiwa mawe, hali ambayo iliwalazimu polisi kutumia vitoa machozi kwa wanafunzi hao walioasi shughuli za masomo na hivyo kuwapa mapumziko wafanyikazi pamoja na wahadhiri kwa siku nzima.
This effort should be directed to the Al-Shabaab, to the criminal people, not to be directed to the innocent souls, these young souls, these students.
Maandamano hayo yanaripotiwa kuwa yalifanyika kote nchini, wanafunzi wakimshutumu waziri wa elimu Profesa Jacob Kaimenyi kwa kuendelea kusalia kimya huku wakikumbana na masaibu ya nyongeza maradufu ya ada za masomo, huku mikopo wanayopokea kutoka kwa bodi ya mikopo ya elimu ya juu HELB ikisalia pale pale. Frank Otieno, KTN Leo, barabara ya University Way, Nairobi.